Bado hawajathibitishiwa nani ambaye anaenda kuiongoza, ila pale Singida kuna Gamondi, Azam kuna Ibenge. Natamani kupata taswira ya kwenu, hivi vichwa vitatu mnaiona vipi top 4 ya ligi msimu unaokuja?
Mimi kwangu ngoja kwanza wasajili.
Lakini Singida hawajatema mtu Singida.
Mbona Singida bado wana watu?
Kaka, hizi timu watu wangebaki nazo hizi. Ngoja kwanza. Mwanangu Jona hajajua nafasi yake. Ikanga.
Ikanga speed.
Ikanga spidi, Ikanga mwendo.
Kanga speed naye. Alafu pale wamepigwa pale.
Yanga wamepigwa kwa Ikangalombo.
Wakubali tu ule usajili.
Kwa nini unasema wamepigwa?
Kama Baleke tu ambavyo mapema tu wakaona hapa waachane naye. Unajua bwana,
Bold maneno yako kwamba
wamepigwa. Unajua kwenye usajili sio lazima yani kufaulu ni Upete ananitafutia noma.
yaani utaja najua.
Sasa unajua nyinyi sijui na hey. Kullu haki walau kana murra. Sema ukweli hata kama ni mchungu.
Ndio.
Yanga kwa Ikangalombo amepigwa, ule haukufaa kwa usajili wa klabu kama Yanga. Mimi nimejiuliza how kama Musonda ameondoka Ikangalombo amebaki.
Amebaki.
Of course hata kama Musonda kweli tunaona amedrop. Sasa huyo Musonda ambaye tulikuwa tunamuona ni bora kuliko Ikangalombo anaipewa kila siku nafasi. Hilo la kwanza. Kwa Ikangalombo Yanga wamepigwa vibaya
Wamepigwa.
Sio kwamba msubiri muda jamani.
mno. Hakuna mchezaji
Hamna cha
Bwana
wewe,
kusubiri muda.
Lutengano na Chisano, mimi kwa ufikiri wangu
hakuna mchezaji pale. Inawezekana zamani alikuwa mchezaji mzuri, ila for the time being hawezi kuwa msaada kwa Yanga kwa staili ya uchezaji wake. Na hata mimi niliwahi kusema siku moja, nakumbuka msimu ulikuwa hujaisha, nilivyoanza kuona tu anapewa nafasi anaingia anatokea sabu mara, mimi nikasema siku moja kwenye kipindi, Yanga kama wanataka ubingwa Ikangalombo atawachelewesha. Yule akaanza kutokea benchi, timu ikishapata matokeo ndo anapewa naye kacheze na wewe.
nakumbuka.
Lakini uhalisia mimi Ikangalombo kwangu ni miongoni mwa usajili mbaya ambao Yanga ameufanya msimu huu. Na unajua katika kila msimu timu inapofanya usajili, inawezekana kuna usajili unakubali mwingine unakataa. Lakini usajili unapokuja wa dirisha dogo, mara nyingi tunatamani kuona timu zikisajili wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu tunaamini mnaona madhaifu yenu kwenye dirisha dogo na mnarekebisha. Sasa unaleta tatizo jingine kwenye timu, halafu unategemea nini timu ifike wapi? Yani kwa mfano Yanga sasa hivi angekuwa let's say wanacheza mashindano ya kimataifa huu msimu, do you think Ikangalombo angeenda kujibu maswali kwenye Champions League? Kwa sababu uhalisia level ya mashindano haya tu ya ndani, Ikangalombo kuperform kwake kulikuwa kwa wasiwasi, fitness yake ilikuwa iko chini. Ingekuwa Champions League intensity kule kubwa, do you think Ikangalombo angekuwa anawekwa hata kwenye benchi? Angekuwa anakaa jukwani, kwa sababu mwalimu hawezi kuriski kuweka mchezaji ambaye anajua hawezi kumpa matokeo. Alafu toka kwa Jonathan Ikangalombo, nenda kawaangalie Young Africans kwenye kikosi chao, usajili mwingine ambao hujafanya vizuri, Azizi Andabwile, regardless angekuwaje kupata majeraha, whatever the case, Azizi Andabwile is among the worst sign Young Africans wamefanya msimu huu. Yani angepata majeraha asingepata. Ukiangalia performance yake